Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
So nimesikia kuna wadada huko kilo 5 eti nimenenepa. Tumekuwa lockdown 5 months going 6. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka, we cannot go anywhere, we cannot do anything. Yani tunakaa ndani. We umewahi kufungiwa kwenye nyumba miezi 5 karibia 6, hutoki, hufanyi chochote, uko ndani. It becomes so crazy. Sehemu unaenda fridge, stove kupika, sebuleni kukaa, and plus it was South African winter. Hamna sehemu tunasema, oh, we can go and swim in the back.
You could do at home, Mama T. You could do at home.
Yeah, but I did. I used to work out, but it just got 5 fucking months.
That's an excuse.
Lakini sasa hivi nasikia kuna watu wanauma Zari kanenepa.
You could do the gym.
It's so easy to put on weight and it's so easy for me to lose the weight. Sasa hapo ulipo kama unaumwa because of my
Mambo, karibu tena. Kama unakumbuka, tulikuletea story ya Mange Kimambi kuweza kumchana Zari kwamba Zari amenenepa sana mpaka sasa hivi akitembea na Diamond Platnumz anakuwa kama shangazi yake. Alafu Zari ni mtu mzima asiyejielewa, sijui nini. Alizungumza mambo mengi sana. Nadhani ni story iliyopita, kama hujaitazama ukipita katika story zetu za nyuma utakuwa umeiona. Sasa Zari ameamua kumjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba yeye na kilo 5 zake amkome. Hata kama Zari atakuwa na kilo 200, lakini yeye na mwili wake hapati shida. Na anasema sio kwamba labda yeye amependa kunenepa sana, ila kitu kikubwa ambacho kimemfanya mwili wake ulioongezeka ni ile lockdown ambao waliweka Afrika ya Kusini. Anasema ni miezi 5 au miezi 6. Anakwambia yani ni mtu unaamka ndani hapo hapo, unaenda kwenye friji, unarudi kitandani, sijui unaenda wapi. Hakuna sehemu utaenda labda kukaa na marafiki, utaenda labda kusema ukafanye mazoezi huko nje wapi, huruhusiwi kutoka. Kwa hiyo ile hali ilipelekea Zari kuweza kunenepa sana. Na tukumbuke ni kwamba wameachiwa lockdown ilikuwa ni tarehe mosi mwezi wa 10 mwaka 2020. Yani kwa hiyo ukizingatia kwa muda ambao wameachiwa na huu muda aliokuja Tanzania, kama tayari mwili umekwisha kuongezeka, ni ngumu sana mwili kuweza kurudi ule wa zamani, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba anajiedit sana, tukimwangalia live, tukiangalia na picha zake zile ambazo huwa anaposti yeye zinakuwa tofauti. Kwa hiyo watu walizungumza kwa namna ya tofauti sana. Sasa Zari kumbe pia anaona kile ambacho kinaendelea katika mitandao na anachukizwa sana na watu ambao wamekuwa wakimsema. Kwa hiyo ameamua kujibu, na moja kwa moja jibu hili limeenda kwa Mange Kimambi na kumwambia kwamba kuna watu nimeona huko mnanisema mna kilo 5 zenu. So unajua Mange ni mwembamba sana. Na hizo kilo 5 zenu jamani, mimi nikinenepa nyinyi mnaumia nini? Inawahusu nini? Kwa sababu mimi unene wangu umekuja kutokana na lockdown. Si kwamba eti tu nilikuwa tu nimejiachia mwili na kula ovyo au nimekaa sitaki kufanya mazoezi au ndo basi nimeridhika. Hapana, tumefungiwa ndani. Hauwezi kwenda popote. Unajua ile katika kutembea mtu kwanza mtu hapa asubuhi labda waga tunashauriwa ufanye mazoezi hata ya kurukaruka hapo, utembee kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Sasa wao hata hayo mazoezi ya kutembea kutoka hapa kwenda sehemu fulani yalikuwa hayapo. Zari kwa mujibu wake anasema yani ilikuwa ni kuamka kitandani, unaingia kuoga, ukitoka kuoga unaenda jikoni, unapika, unamaliza, unakula, unarudi labda umechoka, ukae kitandani, ukae uangalie TV, ufanye nini. Yani mizunguko yao ilikuwa ni humo humo ndani. Ni ngumu sana kusema kwamba ataenda sehemu yenye umbali mrefu au ataenda kazini kule akajibizane na wafanyakazi wake nini kwenye kile chuo chake, inapelekea labda hata mwili unakaa sawa, lakini hiyo kitu ilikuwa haipo. Kwa watu ambao wameendelea kumtukana, anasema nyinyi mnaumwa nini? Na Zari akiamuaga kujibu huwa anajibu kweli, ni vile tu yuko ukweni ameamua kujibu kwa stara. Nadhani kama angekuwa yuko kule Afrika Kusini, mngekoma, kwa sababu angewachamba mpaka mkajuta. Ni vile tu anamheshimu Ango Shamte, Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote, ndio maana ameamua kujibu kistaarabu kwamba naona watu mko mnanijadili sana kuhusiana na mwili wangu, alafu mwisho siku hata kama mkinijadili sana tayari mwili umeshakuwa. Hata kama mkinijadili sasa hivi sio kusema kwamba ndo nitapungua kwa maneno yenu, hapana, haitowezekana nikapungua kwa maneno yenu. Kwa hiyo nikasema si mbaya, inabidi tuje tulijadili hapa kwa pamoja. Unazungumziaje ujumbe huu wa Zari kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakimsema kwamba amenenepa sana mpaka sasa hivi akiongozana Diamond Platnumz anaonekana ni mtu na shangazi yake? Na wengi wao walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz na Zari kwa sasa hawaendani kabisa. Yani Zari ni mtu fulani ambaye Yani amekuwa, yani amejiachia mno, yani limwili lake, tena wanatumia neno limwili, lakini si vizuri kusema limwili la mtu, ni mwili wa mtu. Yani mwili wake umenenepa mno, umejaa sana. Mkono, kuna mtu mmoja nilicheka akasema kwamba hebu mwacheni mwenzenu na kono biriani. Yani kono kono kweli, gugu kweli. Zari huwa ana miguu minene, ana miguu fulani waga mizuri sana, lakini sasa hivi sasa imezidi kujaa kutokana na mwili wote umejaa sana. Kwa hiyo watu wamemsema sana kiukweli, kila mmoja huko Instagram katika peji za watu tofauti tofauti wamekuwa wakimposti, wanachukua picha ambayo ameiposti yeye muda umepita kidogo, wanachukua na hii picha ambayo alipiga na Diamond Platnumz alivyokuwa katika kiwanda cha Pepsi, kwa sababu ndo picha ambayo inaonekana amenenepa sana vizuri. Wanaunganisha, wanasema huyu ni Zari wa Instagram ambaye huwa anaposti picha zake mwenyewe akiwa Afrika Kusini, na huyu ndo Zari pure, Zari Lili ambaye tumemuona pale airport tulivyompokea, na Zari ambaye yupo sasa hivi Mbezi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi kama Zari ni muongo sana, anajiedit too much. Yani zile picha zake ambazo huwa anaziposti akiwa Afrika Kusini na hizi ambazo zinapostiwa maybe na WCB na Wasafi wenyewe sijui na watu wengine ni tofauti sana sana sana, kwa sababu Mange jana alimpa kichambo kizito sana, akasema kwanza ni mwanamke usiojielewa, unakuja kudate na aka katoto unarudi wewe, sawa umerudisha watoto kwa baba yao ni kitu kizuri, lakini hii kitu ya kuja unaanza kujibebisha sijui nini, mwisho siku itakukosti. Diamond anakutumia tu, yani hapo anakupotezea muda, anataka kukiki kutrend, mwisho siku akipata kadem kapya na kuacha solemba. Kwa mwisho siku utabakia tu unagaagaa hapo, huna la kufanya, huna pa kwenda. Mange kama amemwambia vile, kumbe Zari aliona. Kwa hiyo ndo ameamua kujibu kabisa kwamba mumkome mwili wake, mnaumwa nini? Yaani mnaumwa nini yeye kuweza kunenepa? Mama Dangote alimwambia Mama T, Mama T jamani umenenepa. Mama, yani nikwambie mama, lockdown ni hatari. Tunashinda ndani hivi na hivi. Kwa hiyo si mbaya kama mama mkwe wake tu mwenyewe ameridhika, Diamond Platnumz ameridhika, kina Mange ni kina nani? Au watu wale ambao wanamchamba Insta ni kina nani? Kwa mujibu wake kwamba mnaumwa nini, mnaumia nini? Mimi nachompendaga Zari si mtu ambaye huwa anakaa kimya. Ukimkera anakuambia. Kwa hiyo ameona zile komenti, maneno ya watu kwamba amenenepa sana, amekuwa sijui kama nini, anaona kwa akaona hapana, nikiwakalia kimya mtaendelea kuninyanyasa, wacha niweze kuwajibu. Lakini mbali na Mange kuweza kumwandikia jana ule ujumbe ambao aliuposti jana ile asubuhi mapema ya kusema kwamba Zari akiongozana na Diamond Platnumz anakuwa kama mtu na shangazi yake, Mange hakuishia pale. Usiku tena alikuja kuposti picha ya Zari, ameunganisha picha moja ya Zari ambayo aliiposti siku nyuma zilizopita, akachukua na ile picha ambapo walikuwa katika kiwanda cha Pepsi na Diamond Platnumz na watoto wao, akaziunganisha, na kweli zile picha zina utofauti. Zari huyo ambaye yuko na Diamond na watoto amenenepa mno, alafu Zari huyo ambaye amepostiwa huku pembeni ni wa tofauti. Alafu Mange akaandika kwamba sitaki tena Instagram, na hama nasema hivi, sitaki tena Insta. Jamani, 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 Instagram, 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 nimekuita mara tatu, ni nini hiki unachotufanyia? Du, Bitukinao apewe namba ya dokta wa India akakate tu na yeye utumbo, maana ila na mimi ninenepe kidogo jamani. Hivi mnajua kono la Bitukinao ni mapaja yangu yote mawili, ila da, I'm still in shock. By the way, unene sio dhambi, wengine wanapenda kuwa wanene na wanapendeza haswa na unene wao. No need to body shame. Dhambi ni hii editing ya kimataifa. Hivi huwa anatumia app gani huyu mtu? Akimaanisha kwamba da, I'm still in shock, yani bado yupo katika mshangao. Na akasema kwamba lakini kuna watu wengine wanapenda unene na unawapendeza kwa sababu unene sio dhambi, na unakuta miili yao inawapendeza tu, wananenepa wanakuwa wazuri. Lakini kitu ambacho kinakuwepo hapa, kwa nini unakuwa unadanganya? Yani unatudanganya wewe una kamwili fulani hivi, kamkono fulani kazuri, lakini kumbe wewe ni mnene sana. Kwa hiyo hapa hakutaka mashabiki zake wale wanene wamtukane au wamjibu vibaya, ndio maana akasema kwamba kuna watu wengine ni wanene na wanapendeza na miili yao na unawakuta wazuri tu, lakini kwa nini Zari anapenda kujiedit? Na anasema anatumia app gani? Na akasema kabisa na yeye inabidi anenepe kidogo kwa sababu mkono wa Zari eti ni mapaja yake yote mawili, kitu ambacho Mange Mange kiboko kweli, eti mkono wa Zari mmoja ndio mapaja yake yote mawili. Ah, I say huyu Mange ni kiboko kweli kweli. Lakini pia akasema kwamba inabidi Zari pia apewe namba ya dokta wa India kakate utumbo. Hapa alijaribu kumuingiza Wema kwa sababu Mange alitufahamishaga kwamba Wema amekata utumbo na atakonda, na ni kweli tumeona Wema amekonda sana, ingawa sina uhakika kama alikata utumbo, ila kwa mujibu wa Mange huwa anasema Wema alikata utumbo, na anasema baada ya mwaka huu kuisha Wema mwili wake wa zamani utarudi, kwa sababu ule utumbo alioukata kuna muda unakaa sawa. Sasa kwa sasa hivi watu waendelee kumuona tu Wema ni mwembamba hivyo hivyo, wenye kumcheka, wenye kumzomea, lakini baada ya mwaka kuisha, mwakani huko kwenye mwezi wa ngapi, mwili wake utarudi kwa sababu ule utumbo utakuwa umekaa sawa. Kwa hiyo Kumaanisha kwamba Zari apewe namba ya dokta wa India ili aende kukata utumbo aweze kupungua. Huu unene alionao hapo katika picha umezidi. Yaani anamaanisha Zari ni feki mpaka kapitiliza. Ni mtu ambaye ukimuona huko unamuona fulani ana kamwili fulani kadogodogo kapendeza nini, wanasemaga body kinanda. Yaani ukimwangalia sehemu zimejitenga unatambua hili ni tumbo, hichi ni kiuno, huu ni mguu, ili ni shavu, ili ni bega. Lakini sasa hivi anasema amejaajaa ovyo ovyo tu. Kwa hiyo anasema kwamba anatumia app gani ambayo inamkondesha vile, alafu kumbe huku ni mnene mpaka amepitiliza. Kwa hiyo Mange alirudi tena kumchana Zari, na hisi hii ya mara ya pili ndo Zari ilimkera zaidi, akaona ngoja na yeye amue kuongea kwa kusema kwamba yeye kuwa mnene haimsumbui, na kama kuna watu mnaumwa, mnapata pressure, mnaugua zaidi kutokana na mwili wake, anawapa pole tu. Na nikufahamishe Zari bado yupo Tanzania. Kama mwili wake pia kuuona hapa Tanzania unawakera, basi mzime simu mumsubiri atakaporudi Afrika ya Kusini, muendelee kumtazama, kwa sababu kule ndo watu wanasema kwamba anapata uhuru wa kuedit picha vizuri. Huku sijui ni uhuru gani ambao watu wanasema hana, kwa sababu mpaka unashindwa kuelewa. Kwa hiyo Mange aliamua kumwambia hivyo kwa kurejea tena kusema kwamba anataka kuhama Instagram. Zari ambaye huwa anamuona Instagram akiwa Afrika Kusini si Zari ambaye yuko Mbezi kwa Diamond Platnumz, anamuona Instagram kwa sasa amenenepa mpaka amepitiliza. Zari ameamua kujibu, nikasema si mbaya kwa sababu Zari ameamua kujibu, na jana tulikuletea story ya Zari kuweza kuambiwa maneno mazito na Mange Kimambi. Basi una uwezo pia wa kuweza kucomment katika hicho ambacho amekijibu Zari, lakini pia katika mwendelezo wa kile ambacho ameendelea kukisema Mange, una jambo gani la kusema hapo? Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.